Napenda kujiandaa kwa ajili ya somo lingine la pili ambalo tuliishia juzi. Nilikueleza kwamba uendelee kunifuatilia. Sasa niko tayari kwa ajili ya kukuhudumia na kwa ajili ya kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumai uko salama. Sasa tunaendelea kwa somo letu ambalo linasema watu kutumia watu wengine kupata faida kwa njia ya mapepo na kwa njia ya vitu mbalimbali. Na ninawaza kwamba inawezekana pia wewe umekuwa ukiona hali yako haiendi. Wengi wao wameenda mpaka kutafuta majibu kwa vitu vingine, wameenda kwa waganga, wameenda wapi, sehemu mbalimbali kuuliza kwamba kwa nini mambo yetu hayafanikiwi. Lakini niliendelea kukwambia la juzi kwamba kuna watu wanatumia nafasi hii ya kutumia mapepo, kwa sababu lazima tuelewe kwamba mapepo kazi yake ni nini kwa maisha ya watu. Pepo kwanza tuelewe kwamba ni roho za utambuzi. Pepo linaweza likatambua maisha ya mtu, kila kitu kilichoko ndani yake. Kwa hiyo haya mapepo, wakati mwingi watu wengi wanaokuwa wanafika muda wanatafuta mapepo kwa ajili ya kufanikiwa maishani mwao, wakati mwingi ndiyo yanaweza kuwafunulia ni nani mwenye mafanikio katika maisha yake. Kwa hiyo akishatambua na yanatumia nafasi hiyo, anatumia nafasi hiyo kuyaagiza ili yaweze kuiba maisha yako, yaibe nyota zako, yaibe mafanikio yako kupitia kile ambacho wewe unakiishi, halafu yampelekee mwingine. Kwa maana hivi kwamba kila mtu kuna mifereji ya mafanikio yake ambayo amepewa na Mungu. Sasa ile mifereji, kwa sababu maisha ya mtu yako wazi, kwa maana hakuna ulinzi, hakuna nini, na mapepo ni mapepo ni ambazo ni roho za utambuzi zinazojua kabisa kabisa maisha ya mtu, kwamba mtu anaweza kaa ni tajiri, lakini yenyewe anajua, hata kama wewe hujui, wewe huwezi kuelewa maisha yako, unapambana kutafuta, unapambana kufanya kila kitu na haufanikiwi, lakini mapepo yanajua kwamba wewe ni nani, yanaweza kuelewa mtoto wako yeye ni nani. Kwa hiyo yanachokifanya, yanahamisha mapepo yanahamisha ile mifereji ambayo ilipaswa kukuletea vitu ambavyo ulikuwa unahitaji kuviishi, halafu yanahamishia kwa mtu mwingine. Ndio maana ukame wa mafanikio kwako unaweza kuja ghafla, ukapambana, ukaona mambo yanashindikana, lakini elewa kwamba tayari mifereji yamehamishia kwa mtu mwingine. Na wakati mwingi watu wanaotumika namna hiyo ni watu ambao wanakuwa wanatafuta mali na utajiri kwa njia ya mapepo. Sasa wakati mwingine yeye maisha yake hayana viwango vya kutajirika, kwa sababu kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amekiumbia kwenye maisha yake. Sasa ndio maana wakitafuta ikashindikana, wanahitaji kutumia mapepo ili kusudi waelewe hatima yao. Sasa mapepo nayo ili yamfanikishe huyu ambaye amekuwa mteja wao, ni lazima yanatafuta watu ambao miili yao iko wazi, maisha yao yako wazi, hayana ulinzi. Kwa hutumia nafasi hiyo ili kusudi yaweze kumfanikisha huyu, alafu huyu aendelee kuishi maisha ya kuumia. Nilitaka tuangalie kidogo, uelewe kwamba mapepo yanajua, maana yanafahamu kwamba mtu anaishije. Ukisoma Biblia tena, naomba tusome pamoja Biblia kwenye kitabu kile kile cha Matendo ya Mitume tulichoanza nacho juzi. Kuna kitu hapa nihitaji nikifunue kwako tena uelewe, na ukishaelewa nitaendelea kutoa shuhuda kwa maisha yangu ni kitu gani ambacho kimeendelea. Huo mstari wa 16, sura ya 16 Matendo ya Mitume na mstari tutaanzia hasa wa 17 pale tulijifunza kuanzia mstari wa 16. Kuna neno hapa moja linasema, akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Manake pepo walitambua Paulo kwamba ni mtumishi wa Mungu anayehubiri habari za wokovu. Kwa nini litambue? Pepo ni roho anayeweza kujua maisha yako wewe ambayo huyajui. Kwa kama lilimjua Paulo na ni mtumishi wa Mungu, sasa inafatana sasa Paulo yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa ni mtu anayemcha Mungu, kwa maana alikuwa na nguvu ya Mungu, japo pepo lilimtambua kwamba ni mtumishi wa Mungu. Kwa pepo lisingeliweza kwa kutumia namna yoyote ya kuweza kuadhibu Paulo, kwa sababu Paulo ana ulinzi wa Mungu, lakini lilimjua. Biblia inasema kwamba likajua, yule pepo akatambua kwamba hawa ni wahubiri, hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari ya wokovu. Kwa pepo lina utambuzi mkubwa sana katika maisha ya mtu. Linaweza likajua kwamba huyu ni tajiri kwenye maisha yake. Sasa ili nimferishe, sasa ninahitaji kuhamisha vitu alivyo navyo niviingize kwa mtu mwingine ambaye anahitaji vitu vile ambavyo ulipaswa kuwa navyo. Mtumishi wa Mungu, nisikilize vizuri. Lakini kuna Matendo ya Mitume pia sura ya 19 na mstari wa 13 na wa 16. Sura ya 19 Matendo ya Mitume na mstari wa 13 na wa 16, waangalie watu hawa pia. Biblia inasema mstari wa 13 sema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na mapepo na pepo mchafu. Akasema, nawaapisha kwa jina la Yesu aliyehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Mstari wa 15, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Unaona kitu ambacho kimetofautiana. Kuna maneno mawili hapa pepo wametaja. Wametaja jambo la kwanza, wametaja Yesu namjua na Paulo namfahamu. Kufahamu na kujua ni vitu viwili tofauti. Kujua ni kwa undani na kufahamu ni kufahamu tu, muda mwingine si kwa undani sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Paulo amepewa uwezo na Kristo huyu aliyejuliwa na mapepo. Mapepo yamemjua kwa undani Yesu, lakini Paulo anasema tunamfahamu. Kwa nini wanamfahamu? Yesu Kristo ndiye amemtambulisha Paulo kwa mapepo kupitia nguvu ambayo ameiachilia Yesu ndani ya Paulo. Sasa Yesu ni kama anamtambulisha. Ndio maana nasema pepo wakati anaendelea kuwahoji hawa watu ambao walijaribu kushindana na mapepo, kwa sababu mapepo huwezi kushindana nayo wewe kama wewe kwa akili zako, lakini Paulo yakasema yanamjua na Yesu anamjua. Kwa pepo wanajua, wanatambua mtu kabisa. Kama huyu mtu ana mafanikio makubwa yanayotoka kwa Mungu, pepo wanamjua. Kama ana mafanikio ambayo Mungu ameyaweka ndani ya maisha yake, pepo wanamjua. Sasa wanachokifanya pepo, kama mtu ameondoka kutumia pepo kunyang'anya hatima ya maisha yako wewe, lazima yatakuja moja kwa moja kwako, ambaye una maisha yaliyo wazi yasiyokuwa na ulinzi wowote, una mali zilizo wazi zisizokuwa na ulinzi wowote. Sasa wale mapepo wanaiba, wananyakua, wanaziba milango yako, alafu mifereji inayotoka kwenye maisha yako wanaiongozea kwa yule ambaye tayari ni mteja wao, ili kusudi waweze kuendelea kufanikiwa. Alafu wewe kiangazi cha panakuja ukame kwenye maisha yako. Kwa hutumia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wameshindwa kupata majibu ni wapi wapatie msaada, na bahati mbaya kubwa sana, wanaibiwa na mapepo, halafu wanaenda kuuliza habari yao kwa mapepo. Kwa nini? Wengi wao wameenda kwa waganga wa kienyeji. Biblia imesema kwenye kitabu cha Isaya, acha tusome pia, alafu nitakuambia kitu kizuri hapa. Kitabu cha Isaya sura ya 8, kitabu cha Isaya sura ya 8 na mstari wa ngapi? Mstari wa 19, sura ya 8, Isaya mstari wa 19. Kuna maneno hapa anasema hivi, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo, na kwa wachawi waliao kama ndege na kwa waganga. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Unaweza kuona bahati mbaya watu walionayo kwamba huko amesumbuliwa na mapepo, ndo yanayomharibia maisha, ndo yanayofanya maisha yake yawe na kiangazi, yanafanya maisha yao yapotee kabisa hata kwenye ramani ya mafanikio ya duniani. Sasa bahati mbaya wanainuka kuuliza habari za maisha yao kwa watu wenye pepo. Sasa nikwambie kitu, mtu mwenye pepo hana habari, hana taarifa ya kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu mapepo ni adui wa mtu, mashetani ni adui wa mtu. Kitu kinachofuata ni hivi, Biblia inasema, je, watu hawapasi kutafuta habari zao kwa Mungu wao? Mungu ni kwa nini tutafute habari kwa Mungu? Ukisikia mtu yeyote anazungumza habari ya Mungu, huyo tafuta habari kwake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye amekuumba. Mungu anajua mateso unayopitia, lakini shetani yeye furaha yake na wachawi furaha yao ni kuona wewe unateseka na wewe unahangaika. Sasa nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Ukisikia mtu anasema ninajua kutega mabomu, ujue anajua kutegua mabomu. Ukisikia mtu anasema anajua kutegua mabomu, ujue anajua kutega mabomu. Sasa unapoenda kuuliza mwenye pepo habari yako wewe, maisha yako kuyanyosha, ni kwamba hivi yule anaweza akakuloga halafu ukaenda akakulogoa. Anaweza akakutega mapepo halafu ukaenda akakutegulia mapepo. Maanake anakuloga usiku, anakutengenezea mazindiko usiku, anakwambia, anakutengenezea vitu vingi usiku, halafu asubuhi unafunga safari unaenda kwake. Huyu mtu anachokifanya, anapunguza adhabu kidogo kama miezi mitatu tu au miwili. Mwisho wa siku anaruhusu adhabu ile muda mrefu. Ni kwa nini? Ili uendelee kuteseka, lakini pia upate muda wa mpenyo kidogo wa kutafuta pesa, kwa sababu wao shida yao ni pesa, kutafuta pesa ili ile pesa uipeleke. Sasa huwezi kutafuta pesa unaumwa, na kwa sababu huyu aliyetega mabomu ndiyo unaenda kwake kuyategua, kinachofuata anakulekezea ili usitafute pesa tena, alafu upeleke kwake. Sasa nisikilize, na wakati huo mimi nimeishi maisha hayo kama nilivyokuambia, na yale maisha ninaelewa kwamba nimeishi maisha ya uganga, nimeishi maisha ya ushirikina, nimeishi maisha ambayo familia yangu walikuwa ni watu kabisa sipensho kwa uganga, walikuwa ni watu kabisa sipensho kwa mambo ya miungu. Kwa mimi hakuna mganga wa kunidanganya wala mshirikina wa kunidanganya. Kwa nini? Kwa sababu mchawi akisema ninajua kuloga, ujua anajua kulogoa. Ukisikia mganga, ndio maana asubuhi ukienda kwake utamwambia hivi, ninataka kumwangamiza fulani, ninataka kumuua fulani, atakwambia kwamba siwezi kumuua. Manake jibu kamili anaweza. Sasa kama anaweza, je, wewe hawezi kukuua? Jibu kamili anaweza. Je, kama anaweza, hawezi kukuroga wewe? Anaweza. Hawezi kuhamisha mapepo kwa huyu akayaweka kwako? Hiyo inawezekana. Sasa nisikilize vizuri, nina vitu vingi vya kusema na wewe, na kwa sababu nina vitu vingi vya kusema na wewe, siwezi kuvimaliza siku moja. Nitaendelea kukupa kidogo kidogo. Tumesoma neno kwamba pepo wanajua ni roho za utambuzi. Hizi roho za utambuzi zinaelewa kabisa maisha ya mtu kwamba wewe ni tajiri, wanaelewa kwamba watoto wako ni wasomi. Sasa kwa sababu hiyo wanachokifanya ni kutaka kuhamisha vile vitu vyema vilivyoko ndani yako, kwa sababu huna ulinzi. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukijua kwamba kumbe shetani na mbinu hizi wanahamishia kwa wale watu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naendelea kusema, wakati nitarudi tena nitakwambia namna unaweza kujua namna ya kujinasua kwenye hizo roho, kujua namna ya kufanya ili maisha yako ambayo yamepatwa kiangazi cha mafanikio uweze kurudi tena, mifereji yako iliyozibwa iweze kuzibuliwa. Nani anaizibua? Ni nani anakurudishia mirija yako ambayo ilikuwa inaleta baraka na mafanikio kwa yako, halafu wamehamishia kwa watu wengine? Mimi nafikiri endelea kunifuatilia, Endelea kunifuatilia, endelea kucomment pia, endelea kushare, na mwisho nafikiri utaenda kujua kwamba ni nini kitu ambacho kilitokea kwa huyu anayezungumza na wewe. Usisahau mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Musa Hassani, ambaye nimetolewa na Mungu mwenyewe kwenye mateso na matatizo mengi ambayo yalinikabili, maisha mengi ambayo sikupata majibu, lakini Mungu ana cha kufanya kwa ajili yako. Endelea kunifuatilia, na sasa tutakapokutana tena nitakwambia namna ya kufanya ili ushinde na Mungu akurejeshee hivyo vitu ambavyo shetani ameviiba kwako, na Mungu akubariki.